Tunataka kusema na wewe asubuhi ya Jumatano hii, na tunapoamka, manake ndani yetu iko hamu kabisa ya kutaka kusema na wewe, na sisi tunakusihi ukubali tuseme na wewe kama ambavyo unavyotualika kwenye meza yako ya kwamba njooni tuhojiane. Na sisi tumekuja asubuhi ya Jumatano, yako mengi kwenye maisha yetu tunatamani kusema na wewe, lakini kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumekwama. Tunataka mkwamuo wako, tunataka upenyo utokao kwako. Tunakukaribisha, sema nasi asubuhi ya leo, karibu katikati yetu ili upate kutusemesha na sisi tupate kusema na wewe, ili tutengeneze hoja ya kuhojiana na uone ndani yetu na kwenye maisha yetu kama kuna mahali unatakiwa kutupa haki za kwetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakukaribisha. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu asifiwe. Asubuhi hii nataka tuanze na tukio la kutoa sadaka yetu. Kijana wetu ambaye yuko hapa, na nataka tutoe sadaka yetu ambayo tumeitoa karibu wiki imepita sasa, ili tuweze kumkabidhi leo hapa, na niombe watu wachache kama wawili hivi wasogee hapa mbele, alafu watafanya tukio la kukabidhi. Wa kwanza mwalimu pale, wa pili Michael. Tafanya tukio la kumkabidhi vitu tofauti tofauti, na tunamkabidhi kimoja kimoja kabisa vizuri, alafu baadaye tutamfanyia maombi hapa, kwa sababu ni mwanafunzi. Baadaye atakuwa huru, kama atataka kukimbia darasani ataweza kukimbia darasani. Karibu rafiki. Si unaweza kusema unaitwa nani? Unaweza eh? Haya.
Kwa majina naitwa Valentina Ramadhani Mlisho.
Unaitwa
Valentina Ramadhani Mlisho.
Valentina.
Ndio.
Ah, sawa. Mlisho.
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza.
Ndio.
Unatokea wapi?
Mbuyuni.
Mbuyuni. Haya, sawa. Sasa si unawaona hao watu hapa? Sawa Valentina? Hao watu hapa wametoa sadaka. Sawa? Na hii sadaka walipotoa wakasema wakupe wewe ikusaidie kwenye masomo, sawa, na nyumbani kidogo. Sawa? Sasa una neno la kuambia hawa watu walioko mbele yako hapa? Eh?
Ndio, naweza.
Ah, haya.
Nawashukuru kwa kunipatia zawadi zenu.
Mbona mpokei jamani? Amina, barikiwa. Haya, sasa pokea daftari na mfuko wa kubebea. Haya, sasa weka humo. Sadaka yetu haikutosheleza sana. Tumenunua shati, hatujanunua suruali. Amen.
Amen.
Kwa hiyo atakayeona kuguswa kukamilisha hiyo sadaka ya suruali lake, lakini ukifika kwenye suruali lazima ufike mpaka kwenye kiatu. Ndio tunakuwa tumekamilisha vizuri. Amen. Valentina, sasa tunataka tukuombee kwa Mungu. Uko tayari? Haya, simama hapa. Simama hapa alafu angalie huku. Ehe. Shika hii mikono yangu hivi. Naomba tusimame sisi wote, alafu kila mmoja apate nafasi ya kuomba kwa ajili ya Valentina. Naona ni mtoto mdogo na yuko form 1 au kidato cha kwanza, kwa hiyo Mungu apate kumpigania. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, madhabahuni pako hapa yuko mtoto wako Valentina, amekuja hapa asubuhi. Na sisi kama kipindi cha Anza na Mungu umetupa nafasi ya kutoa sadaka yetu kwa Valentina. Ni kijana mdogo kabisa, yuko form 1, yuko kidato cha kwanza.
Yesu, tunamleta mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayewahudumia watoto wako, na Valentina akiwa miongoni mwao, upate kumhudumia kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe mahitaji yake hasa yapasayo na elimu, mpe mahitaji yake yapasayo na elimu. Kama umetupa sisi nafasi ya kuachilia sadaka yetu kwake, waguse na wengine, waguse na wengine, waguse na wengine tofauti tofauti, Kristo, ili aweze kusoma pasipo shida, akijua wewe ni Mungu wa kila kitu kwake, kwa damu ya Yesu Kristo. Tena ni Mungu usiyebagua, au bagui dini, au bagui rangi, au bagui kabila. Kila mtu unaweza kumgusa kwa namna yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninakusihi jemedari, umguse Valentina, umpe akili anapokuwa darasani kwa damu ya Yesu Kristo, umpe ufaulu kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka ambayo tumetoa kwake iwe kumbukumbu Kristo, ya kwamba kwa pitia wewe Mungu, kwa kukuwakilisha wewe tumeachilia sadaka hii, na utukumbuke tuliohusika kuachilia sadaka hii kwa Valentina kwa damu ya Yesu Kristo. Umponye na kila aina ya magonjwa yanayomzunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Umfanye kuwa salama kwa damu ya Yesu Kristo. Na wakati mwingine utakapotupa kibali kuachilia sadaka kwa ajili yake Yesu Kristo, tukuta amekwenda hatua nyingine kielimu, tukuta amepanda kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini angalia na wanaomlea kwa damu ya Yesu, uwape roho ya upendo kumlea kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru kaskazini iachie baraka za Valentina kwa damu ya Yesu Kristo, na magharibi ipate kuachia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho zote za magonjwa zisiwe sehemu ya maisha yake. Adui, achia maisha ya Valentina kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kukua kwake na kila kitu achia, awe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Nami natangaza uhuru wake, awe salama mikononi mwako Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninakusihi, pokea sadaka za mioyo yetu ambazo tumeachilia. Pokea, ni maelekezo yako ulitupa ili tuachilie kwa Valentina, ni maelekezo yako. Hivyo utukumbuke tunapokukumbusha sadaka ya namna hii kwa damu ya Yesu Kristo. Mikononi mwako tunamwachilia. Wewe ni Mungu usiyetuacha kamwe. Heshima na utukufu ni za kwako, kwa sababu wastahili, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Haya, barikiwa. Sasa uwe huru Valentina, ukitaka kukaa, ukitaka kukimbia darasani kama unachelewa, uwe huru, sawa? Haya, barikiwa. Sasa wape mikono waliokukabidhi zawadi. Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa tukio hilo ambalo tumelifanya. Sasa nataka tumwabudu Mungu sana. Naomba tumwabudu Mungu hapa, alafu tuingie mbele za Bwana moja kwa moja. Tumwabudu Mungu alafu tuingie mbele za Bwana moja kwa moja. Karibu. Walioko zamu ya kuabudu wanaweza wakatuongoza kwenye kumwabudu Mungu. Usimwabudu Mungu kwa mazoea, mwabudu leo ni siku mpya. Mwabudu kwa uzuri kabisa, alafu tutaenda mbele za Bwana. Kumbuka tuna ule mstari wa Isaya 43:26 unaosema unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako, upewe haki yako. Leo tungezungumza kupewa haki yako, lakini Mungu anatupa kwenda kwenye maombi moja kwa moja. Akitupa nafasi tutazungumza hilo kesho. Kwa hiyo kumbuka tuko kwenye huo mstari ndio tunaosimamia karibu hii wiki nzima. Usisahau kwenda kwa namna hiyo. Lakini usisahau kwenda kwa toba. Usisahau kwenda kwa toba, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Hawezi kutusikia tusipokwenda kwa toba. Na toba ndiyo mlango ambao unatupa kwenda mbele za kwake kwa uzuri. Kwa hiyo usisahau kwenda kwa toba. Usisahau kwenda kwa toba. Usisahau kwenda kwa toba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Oh, za moyo ni wewe Baba, ni wewe.
Amen. Amen.
Baba. Yesu ni wewe Baba, hatuna mwingine. Pokea sifa
Hatujatenda ipasavyo, hatujakuabudu kwa viwango vinavyostahili. Tumekuja kwa toba, uturehemu na kutusamehe katika damu ya Yesu Kristo. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya mwana kondoo, ili Jumatano yetu ipate utukufu wako. Lazima tuje kwa toba, na sisi tumekuja mbele zako, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Futa Yesu, futa hatia zetu ambazo shetani anatushtaki kila wakati, anatushtaki kila wakati. Asipate uhalali wa kutushtaki, asipate uhalali wa kutushtaki kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Unasema kwenye Zaburi ya kwamba sisi tu kondoo, lakini tumepotea, kila mmoja amekwenda kwa njia yake. Yesu, turudishe kwenye njia ya kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana twaja kwa toba, tukiomba toba kwa ajili ya masaa yote 12 ya Jumatano, tunaomba toba, uturehemu na kutusamehe. Tunaomba toba kwa ajili ya ofisi zetu, tunaomba toba kwa ajili ya biashara zetu, tunaomba toba kwa ajili ya kazi zetu tofauti tofauti ambazo katika hizo tunapata riziki zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesamehe. Ndivyo unavyosema katika Isaya 43 ule mstari wa 25 ya kwamba unatusamehe kwa sababu zako mwenyewe, na ukishatusamehe haukumbuki, ukumbuki tulichofanya, ukumbuki Bwana, haukumbuki Kristo. Oh, wewe ni Mungu mzuri mno, hatuna Mungu mzuri kama wewe. Katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaposogea Jumatano, tunasogea mbele za kwako. Umetusemesha karibu wiki hii Bwana, kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 26 unaposema unikumbushe, oh, tuojiane, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Yesu, tumekuja kueleza, tumekuja kueleza mbele za kwako, na tunajua kwako tukieleza tuko salama kuliko tukieleza kwa wanadamu. Tukieleza kwako tuko salama kuliko tukieleza kwa wanadamu. Tusaidie Kristo Jumatano yetu, tusaidie masaa yote 12 tunayaweka mikononi mwako, yawe yenye utukufu Bwana, yawe yenye baraka za kwako. Utulinde tunapoingia, utulinde tunapotoka. Ongoza njia za kwetu za leo, ongoza njia za kwetu za leo, ongoza njia za kwetu za leo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Siku ya Jumatano ninafuta roho za kupoteza, ninafuta roho za kuibiwa. Siku ya Jumatano ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, tumekuja kuhojiana na wewe ili tukueleze habari ya maisha yetu. Unajua siri za maisha yetu, unajua siri za mapito yetu, unajua siri za uchumi wetu, unajua siri za familia zetu, unajua Bwana. Hivyo sisi tumekuja kukueleza tu, lakini unajua Yesu, tumekuja kwako katika damu ya Yesu Kristo. Tunaitamkia Jumatano baraka. Jumatano ikakae upande wetu, isikae upande wa adui, ikae upande wa kwetu. Tunapoondoka hapa Bwana, hatua yetu ya kwanza iwe ni baraka, hatua yetu ya pili iwe ni baraka, na ulinzi wako uambatane pamoja nasi, usituache Bwana siku nzima, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Isiwepo jambo lolote la kuharibu furaha yetu ya leo, maana unasema kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 ya kwamba hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na sisi tutaishangilia na kuifurahia. Tupe kuifurahia Jumatano, tupe kuifurahia, asiwepo wa kuondoa furaha yetu Jumatano kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini kila siku ina riziki yake, maana yake Jumatano pia iko riziki ya Jumatano kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana utupatie hiyo riziki ya Jumatano, utupatie hiyo riziki ya Jumatano. Ndivyo unavyosema katika Mathayo 6 ule mstari wa 9, ule mstari wa 9 na wa 11 unasema kuna riziki za siku, nasi tunaomba riziki za leo, zile riziki za leo za kimbingu ulizokusudia zipate kutokea kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui asipate nafasi, asipate nafasi kwenye kazi zetu, asipate nafasi kwenye shughuli zetu, katika damu ya Yesu Kristo. Inawezekana wengine wako hapa lakini hawajui leo wanaishije. Yesu, pita kwenye njia za maisha yao, wajue wanaishi kwa namna gani Jumatano ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Penyeza, ulete upenyo kwao, waone mwanga wa kupita, waone mwanga wa kuimaliza Jumatano wakiwa na furaha kuu ya kwamba wewe ni Mungu unayewapigania kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine wako hapa lakini ni wagonjwa, na mimi naachilia roho ya uponyaji.
Ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo, uwaguse tena na kuwaponya, uwaguse tena. Haiwezekani wakaanza na wewe alafu wakaendelea kuugua. Ninakataa kwa damu ya Yesu, haiwezekani, haiwezekani kwa damu ya Yesu Kristo. Uwaponye kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji, katika damu ya Yesu Kristo. Jumatano tunaikabidhi mikononi mwako Yesu, iwe Jumatano ya baraka. Nami naitamkia baraka Jumatano. Jumatano umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Masaa yote 12 umebarikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Asante Yesu kwa sababu unatusikia, lakini asante kwa sababu uko pamoja nasi. Unasema kwenye Isaya ile 55 mstari wa 6 kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana yake nini? Maana yake usingelikuwa unapatikana tusingehangaika na wewe, lakini maadamu unapatikana, tunakutafuta asubuhi, tunakutafuta usiku, tunakutafuta mchana. Kwa nini unapatikana? Nawe Kristo tunataka tukuone, uso wako utembee pamoja nasi. Ndivyo unavyosema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 14 ya kwamba nitatembea pamoja nanyi, uso wangu utatembea nanyi, nitawapa raha. Tupe raha Kristo Jumatano ya leo, tupe furaha ndani ya mioyo yetu, hata nje yetu pia utupe furaha. Haijalishi yako makwazo, lakini utupe furaha ili tuyavuke salama kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi tunapita kwenye njia zingine ni ngumu, lakini Yesu utupe kupita salama, na uso wako ukiwa pamoja nasi unatufunika kwa nguo yako ile ya utukufu, tunapita salama ili tuimalize jioni tuseme hakika wewe ni Bwana unayetuvusha siku kwa siku katikati ya maisha ya kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mauti kwa damu ya Yesu Kristo una uhalali, achia kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Roho ya mauti achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Una uhalali, una uhalali kwa damu ya mwana kondoo. Ninaondoa uhalali wako siku ya Jumatano, ninafuta kwa damu ya Yesu adui alichokuwa amekusudia, nafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Uhimidiwe Mungu uwezaye kuwa pamoja nasi, utuachi wakati wowote. Ndivyo alivyoahidi katika Mathayo 28 ule mstari wa 20 ya kwamba atakuwa pamoja nanyi siku zote za ukamilifu wa dahari. Maana siku ya utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa Jumatano, mpaka ile jioni utakuwa pamoja nasi. Tembea nasi Bwana, tunaukaribisha uchumi wetu ulio imara siku ya Jumatano katika damu ya Yesu Kristo, na riziki za kwetu zipate kutukaribia kwa damu ya mwana kondoo. Heshima na utukufu ni za kwako, kwa sababu wastahili, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.